Isaïe 3, 10 à 12. Tunasoma mkiswahili, tunasoma katika jina la Bwana. Bwana ametaka kuponda mtumishi wake kwa mateso, amefanya maisha yake kuwa sadaka ya malipo ya dhambi. Naye ataona uzao, atazidisha siku zake, nayo mapenzi ya Bwana yatatimia kwa mikono yake. Kwa ajili ya mateso yaliyopata roho yake, yeye ataona mwangaza, atajaliwa mema. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwema atatakasa watu wengi, naye atajitwika maovu yao. Ndiyo maana nitampa watu wengi, atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, sababu alitoa mwenyewe kwa kufa, akahesabiwa pamoja na wapotovu pale alipovumilia maovu ya mauti na kuwaombea wakosaji. Amen.
Est-ce que tuko na version française ya hii somo? Hata mfone. Isaïe 53.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Il a plu à Yahweh de le briser par la souffrance, mais quand son âme aura offert le sacrifice expiatoire, il verra une postérité, il prolongera ses jours et le dessein de Yahweh prospérera dans ses mains. À cause des souffrances de son âme, il verra et se rassasiera. Par sa connaissance, le juste, mon serviteur justifiera beaucoup d'hommes, et lui-même se chargera de leurs iniquités. C'est pourquoi je lui donnerai sa part parmi les grands, il partagera les butins avec les forts. Parce qu'il a livré son âme à la mort et qu'il a été compté parmi les malfaiteurs, et lui-même a porté la faute de beaucoup, et il intercédera pour les pécheurs. Parole du Seigneur.
Amen. Équivalent hii passage ku Nouveau Testament utapata 2 Philippiens chapitre 6 à 11. Utaona namna gani Yesu Kristu alileta mfano ya brisement. Ye peke alitika kukuwa brisé kutoka kiti chake cha enzi, alitika humiliation yote mpaka kufa ya msalaba. Kwa mwisho, c'est pourquoi Dieu l'a glorifié, il lui a donné le nom qui surpasse tout nom, pour que au ciel, sur la terre et dans les enfers, tout genou fléchisse et que toute langue proclame Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Iko équivalent ya hii tu parole. Sasa fruit ya brisement tutataja tu quelques-uns. Ya kwanza, paternité spirituelle. Mungu atafanya, atakupatia onction ya kina baba. Haiko baba hii ya kimwili, hapana. Donc utapata onction fulani, donc onction ya kipekee ya kuzaa matunda, kuzaa batoto ya kiroho. Juu katika Jean chapitre 15 verset 16, notre vocation c'est d'être profond, d'être fécond. Inafaa muende na muzae matunda, matunda yenye nabaki pour que batu bakibaona baweze kumtukuza Baba yenu aliye kule mbinguni. Donc wewe utageuka ile père spirituel. Maisha yako ao peke ya ilishabadilika mbele ya batu, kuko kitu ingine enye hali yenye banaona inawavuta, banakuja saa yote kuuliza weye, unakuwa référence, unafanya je kusudi kuwe hivi? Mbona hata ndani ya vita yetu hii batu biko nalia crise njala, wewe uko na furahi tu. Shalom, hein? C'est un homme qui est brisé. Il a un secret et il va vous le dévoiler. Ile utakuwa na ile onction, utaona batu mingi biko na jisoumettre kwako ili batambue siri ya maisha wapi kwako. Tu deviens comme leur père, la postérité, la paternité spirituelle.
Ya pili, fruit ya pili ya brisement ni pérennisation dans ta vie. Ataishi, masiku zake itadumu. Hivi si ndio banasema shalom? Kudumu ile iko vile maisha yenye ya hii ya kawaida, mais kudumu pia ndani ya vitu utafanya. Shalom. Après le brisement vient une étape de bénédiction. Njia inafungulikana pale, utaona commerce, unagusa kitu kidogo inaanza kuproduire mbio mbio. Unaona kenye kikundi kwenye kuna shiriki, mawazo kuna pana iko nazaa matunda mbio mbio pembeni yako na iko adopte facilement. Shalom. Na kila kitu yote kuna entreprendre iko na réussir. Pérennisation. Donc kazi kama unaangaje kitu banaona consistance yake. Na kila mtu anayaminia, ukaleta hata una projeter vision moya au plan moya. Unaona batu wote na maadopte na bakisha tia mashi inaendelea. Shalom, eh? Ni hali ya benye banaitika balipata balipita mu brisement. Ya tatu, prospérité. Shalom. Synonyme ya prospérité kwa français, prospérité veut dire aller de l'avant, avancer, progresser, faire des progrès, des profits. Ni kusema wakati ulisha traverser brisement, Mungu iko naweka ndani mwako onction, matomo ya spécial ya kuaccélérer kila kitu yenye ilikuwa na retard ndani ya maisha yako. Shalom, eh? Tukumbuke historia ya Eli na roi Akab. Tunakumbuka après ile événement ya Horeb kwenye alichinja chinja ba prophète de Baal. Na pale pale akaomba Mungu afungue mbinguni mvua inyeshe. Kisha anasema nini? Mfalme aanze na farasa yake atambue hii mvula isimkute kunjia. Shalom, yalibakia. Bakishaenda distance kama kilomètre ngapi, roho ya Mungu ikamshika. Sa mvula inakaribia, anakimbia, mfalme anakuta iko mbele yake. Shalom, eh? Alors, après avoir accepté le brisement, Dieu va vous donner une onction d'accélération. Tout ce que vous allez attraper, ça va prospérer d'une manière impossible et on ne croira pas. Na kutoka ile wakati juu utaona namba jalousie itaanza ingia. Aligusa dawa. Shalom, eh? Be mingi biko hapa biko na matémoignage, je suis très convaincu. Mungu anapatia onction ya kuaccélérer kila kitu. Business inaenda haraka sana. Akili yake inakomala, anaacquérir sagesse huo wakati kidogo. C'est ça les fruits, un des fruits palpables de brisement. Donc katika kukuwa brisé, utapata ile prospérité ndani ya maaffaires zako, ndani ya akili yako, ndani ya sagesse, utaavance na utadouble même benye balikutangulia. Shalom, eh? Utabadouble kesho, usikuwe na shaka. Siri ni ile tu. Kwa siku ya leo, ache Mungu afanye kazi yake. Wakati uko karibu hapa, uko kumulango, na wakati inaonekana kwa ngumu sana, c'est déjà la dernière minute. Wakati upepo inataka anguka, njoo tourbillon inakuwa kwa nguvu, kisha na hui inapanda mbinguni na hewa mzuri na kwa shalom, eh? Et là, le brisement est terminé. Onction ingine yenye tunatulia ndani ya ile ni richesse. Richesse sous plusieurs formes. Richesse en connaissance, richesse en sagesse, richesse en expérience. Utaona bale batu mtatambua katikati yetu. Batu bakakuwa na lazima kufanya ndoa, babu toujours banakimbilia kwa babare. Bakapenda kubatisha batoto pale pale toujours banakimbia. Haiko bure. Ces gens sont passés par le brisement et ils sont devenus des personnes spéciales plutôt, excusez-moi. Banakuwa référence enye batu ingine yote banaanza régler maisha yabo ndani mwabo. Juu ya nini? Biko natambua ndani mwabo Kristo mwenyewe. Bakiona bengine benye bana macho ya kiroho, biko naona mtu iko natembea amebabu, biko naona mwangaza ya Kristo mzima ndani. Juu unaona ubatizo, Mama Monique, utashimamia mtoto yangu. Mama Monique, tunataka fanya, batakimbia tu pale kwabo. Shalom. Na ile hali iko na kungoja kwa siku ya kesho. Hapana kesho kutu, kesho. Kesho juu ya nini? Inafaa unamaliza brisement leo. Shalom. Batakuwa na influence. Bale batu banakuwa kama porte.
Autorisé ya Mungu. Juu tellement kiko na vivre hali moja iko sanctifié, autorité ya Mungu mwenyewe inaonekana ndani ya maisha yake. Na utaona bana boga anaweza kuwa hapa iko convaincu na message Mungu atatuma enda hata kwa President Museveni, hataogopa atafika. Na ni bale batu biko na porter message iko na chukua dunia wakati iko na yumba yumba, ni babu Judas iko na shimama kwa kulalamika kuba media wapi, na njo inaacha dunia iko naendelea kurudia plus ou moins ndani ya hali inavyofaa. Shalom, eh? Résultat de brisement. Hivi wakati iko jaloux tutaimalizia. Bref, brisement inatufikisha ku lengo yenye tunaona vraie élévation yetu. C'est au terme de notre brisement que cette bonne chose qui est cachée en nous va exploser et tout l'entourage, s'il n'est pas convaincu, deviendra jaloux. Amen. Anza sasa kuitolea. Tunapoita waimbaji wakuye bakamilishe ile kazi ndani ya maisha yako, hivi siende siku pili tatu ine na uyaona mafanikio. We peke rudia ndani ya mazamiri yako kwenye ulikuwa na resistance, sema Mungu, leo hii uangushe resistance. Mungu, leo hii nataka mikono yako iendeleshe kazi na imalizishe. Mungu, nataka saa hii uoneshe na watu kama kitu kizuri ilikuwa ndani mwangu juu ya maendeleo ya Groupe Emmanuel, nilikuwa naifisha, mais leo hii nakufungulia njia uibrise na nionekane kwa chombo cha maana, na maisha yangu igeuke kuwa na harufu mtamu, itavuta wengine, itakuwa père spirituel kwa watu mingi, nitaona prospérité ndani ya nyenye nagusa inaendelea. Tamie balijije mimi nagusa dawa, utukufu wako itajirévéler. Shalom, eh? Baskari ya Yesu bapite mbele, basaidie bana watoto ya Mungu hivi tupime kuexpérimenter, kwa sababu gisi nilikuwa nasema, ikiwa Mungu alipenda mtumishi mwenye aliweka sawa mwangaza ndani yetu atuletee kipindi, alijua wapi alitaka kutufikisha. Shalom. Juu tulipita ndani ya restauration, mais kulikuwa ka gap, ka vide enye ilikuwa napashwa tupate kucombler. Leo tulisha icombler, tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kuhakikisha parole yake. Mpite mbio, tuganye muda pasipo kutolea kila kitu tena, kujirekebisha na kujireconnaître, hatutaweza tena, hatutaweza, hatutaweza. Mais kwa nguvu yake saa hii, kama unakata hatua ya kweli, tutaweza. Na page ya leo, kesho itakuwa histoire, histoire pour du bon. Page ya machozi itageuka.